Zamu ya kuendelea kujifunza maneno ya Mungu na tupate zamu ya kuendelea kumjua sana Ayubu. Wakati anaumwa, wakati anapitia kwenye jaribu, rafiki zake Ayubu, Elifazi, Elihu na wale wengine wawili wakawa wanamwambia, jue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ayubu 22:21 tunasoma hivi, jue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema atakapokujia. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kwa sababu ni kwa namna tu ya kujifunza tunaweza tukamjua Mungu. Tukiacha kujifunza hatutamjua kabisa Mungu. Lakini kujifunza ndiko ambako kunatufikisha kwenye kimo cha Kristo. Efeso 4 kianza mstari wa 11 na kuendelea, nasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke, ili tusiwe tena watoto wachanga, ili tusiwe tena watoto wachanga na kuchukuliwa huku na huku na kila upepo wa elimu. Kwa unaona, ili tusiwe tena watoto wachanga tunahitaji kujifunza. Amen. Tumepata zamu siku ya Jumatano tukawa tunajifunza ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini sasa tukawa tunasema ni nini unafanya ili ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Amen. Ni nini unafanya ili ubatizwe katika Roho Mtakatifu? Tunayo ile kujua mambo yatupasayo kufanya. Tukiyajua yale yatupasayo kufanya tukayafanya, hapo ndipo Roho Mtakatifu atayatoa maisha yetu yote. Hapo ndipo Roho Mtakatifu atajichukulia nafasi kwa asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana au Jumatano tukawa tunasema tunafanya nini? Tunamsubiri Bwana. Tukawa na kipengele cha kumsubiri Bwana, kumngoja Bwana. Tukawa tunasema wanawali wazuri watazimia, vijana wenye nguvu watachoka, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watakwenda juu kwa mbawa zao kama tai, hawatachoka. Tukapata muda mrefu wa kusema habari hizi za kumsubiri Bwana kwa kina, kwa upana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaenda tena YouTube ukajifunza kwa kufuatilia hatua kwa hatua. Ukisikiliza kitu mara nyingi huwa kinakaa moyoni. Sawa? Ukisikiliza kitu mara nyingi kinakaa moyoni. Na ukitaka kuishi vitu fulani kwenye maisha yako, visikilize sana hivyo vitu. Hauwezi kuishi kitu ambacho unakisikiliza leo, tunakutana Jumapili, ulishasahau, huwezi kukiishi hicho. Somo fulani haliwezi kuwa halisi kwenye maisha yako kama halijirudirudii kwenye maisha yako. Yesu asifiwe. Yaani namna ya kugeuza kuwa transformed ni kusikia sana. The more you listen, the more you will be transformed. Sawa? Ukisikiliza kidogo hautaweza kugeuzwa. Na kama huwezi kugeuzwa, huwezi kukiishi hicho kitu.
Huwezi kuanza kumsubiri Bwana kama umesikia Jumatano afu ile somo kalidapo pale. Lakini ukapata zamu, ukaenda YouTube ukasikiliza tena, tena, tena. Kile kitu kinakuwa. Haya masomo huwa anayafundisha, kuna wakati fulani mtu anaweza akahisi kama nina notes nafundisha. Sina notes. Sawa. Sina notes hapa, nina notebook, tunaanza tunamaliza, wala hili somo nalofundisha leo alipo. Sawa. Huwa napata shida sana nikienda kwenye huduma, halafu nikimaliza watu wananiambia tunaomba hilo somo. Wakati mimi ndo nimefundisha pale madhabahuni nimemaliza. Sawa? Yaani sina ile maandishi. Huwa natamani nipate maandishi lakini nakosa maandishi. Sawa? Na huwa nikisema nianze kuandika somo najikuta siwezi kulimaliza hilo somo. Ninaweza nikasema niandike somo afu baadaye na badili mawazo, sema ngoja kiwe kitabu tu. Kwa sababu naona somo haliishi. Lilianza kama somo haliishi. Kwa hiyo watu wakisikiliza sana wanabadilishwa sana. Kipengele cha leo tujifunze kutafakari neno. Nilikutajia vipengele vinne juzi. Tukasema ili Roho Mtakatifu apate full control, Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako kwa asilimia zote. Nikasema lazima umngoje Bwana, lazima utafakari neno, lazima unene sana kwa lugha, na lazima ufunge na kusali. Sawa watu wa Mungu, eh? Lazima ufunge sana na kusali. Kwa naenda kipengele cha pili leo kwa neema, niseme kutafakari neno. Kutafakari neno, meditation in English. Kutafakari kwa Kiingereza ni kumeditate. Meditation. Meditation. Sawa? Nikianza tu kwenye Kiingereza hivyo hivyo kuleta maana ya meditation. Kumeditate ni kufikiri, to think of. To think of. Sasa tukisema tu kufikiri kwa Kiswahili, si unaona? Tukisema tu kufikiri, mtu anaweza akafikiri chochote. Lakini tukisema to think of, maana yake kufikiria kuhusiana na kitu fulani. Kulifikiri jambo fulani. Tuna kitu hiki tunasema kutafakari, maana yake ni nini? Kutafakari maana yake ni kuwaza juu ya jambo fulani. Kuwaza juu ya jambo fulani. Tayari tuna msingi thabiti. Jana nilisema ya kwamba ukiwa wazi, empty, ukajikuta tu huna kitu, yani mind yako, ufahamu wako, yani ni mtupu tu, sawa? Uko idle. Nakumbuka wale wazungu wanasema idle mind, sawa? Wanasema idle mind is a devil's workshop. Yani shetani akikuta mahali hapa eleweki eleweki, hapo ndo huwa anapapenda. Yani anakukuta upo upo tu, sema tupo tupo hapa tunaendelea. Yani upo upo, shetani anakuparamia. Hahitaji useme nipo nipo hapa namsubiri shetani. Ukiwepo kuwepo tu, shetani anakuja na kuparamia. Kwa sababu hapa anatokea kitu kinaitwa idle mind. Sasa kutafakari ni kufikiri. Sasa ninatamani niseme to think of kwa sababu nitakuwa na kufundisha ni vitu gani unavifikiri. Sawa? Kufikiri. Jina la Bwana libarikiwe. Kufikiri. Tunapokaa hapa tunajifunza kufikiri, kumeditate. Sasa tayari shauku yetu tunataka Roho Mtakatifu aje ayatwae maisha yetu. Hiyo ndio shauku yetu. Hilo ndio lengo letu la msingi. Tunataka Roho Mtakatifu aje ayatwae maisha yetu. Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako. Ni inawezekanaje? Panawezekana tukienda kipengele cha pili tunatafakari.
Na hiki nimekwambia na kufundisha maisha, ili sio somo la kulisikiliza na kulienda, kama vile ambavyo huwa tunakaa shuleni tunajifunza. Huwa tunajifunza vitu vingi sana. Sawa? Bwana asifiwe. Tunajifunza vitu vingi. Yaani ukikutana na mtu amemaliza chuo kikuu, halafu ukamuuliza umejifunza vitu vingapi? Sawa? Amejifunza vitu vingi. Vingine hata alishasahau kama aliwahi kujifunza. Na vingi alivyojifunza havimsaidii kabisa katika maisha yake. Ukimuuliza. Sawa? Kile tu ambacho alijifunza alafu anakifanyia kazi ndicho kinamfanya aishi mpaka leo. Kama alijifunza kuchekesha, leo anachekesha. Ndio, yani anaishi kwa kuchekesha. Sawa? Kitakacho kusaidia, kitakachonisaidia sio kile ninachojifunza. Kinachonisaidia ni kile ninachotendea kazi. Kujifunze vitu vingi kwa namna yote unavyoweza, lakini kitakacho kusaidia ni kile tu utakachokitendea kazi. Sawa? Unafahamu vitu vingi sana, lakini kitakachokuwa na manufaa kwako, sawa? Kitakachokuwa na manufaa kwako ni kile ambacho utakitendea kazi. Kwa angalia na kufundisha meditation, kutafakari. Usipoenda kufanya hivyo haitakusaidia. Sawa? Kumngoja Bwana, usipofanya hivyo haitakusaidia. Sawa? Haitakusaidia. Kwa kutafakari ni kufikiri juu ya kuwaza. Ngoja tuanze na mfano huu, mfano wa ng'ombe au wale wanyama wanaocheua. Sawa? Ng'ombe au wale wanyama wanaocheua. Ukibahatika kukutana na ng'ombe wakati anachunga, huwa anachukua tu yale majani. Sawa? Yaani wakati yuko kwenye majani au anavyokuwa anatembea, au wale ng'ombe wa kisasa au wanafugwa tu kafungiwa kwenye banda pale, analetewa majani pale. Yaani ukikuta ule wasaa wa kuchukua majani kula, yeye anachukua tu, anakata tu majani, anaenda, anakata tu, anaenda. Anapotulia anaanza kutafuna. Unaweza ukakutana na ng'ombe usiku kucha anatafuna, lakini hachungi usiku kucha, ila anatafuna usiku kucha. Anachokitafuna ni kile alichokichukua mchana, ni kile alichopewa muda fulani. Sasa hivi anaanza anakirudisha, anaanza kukitafuna. Bwana asifiwe. Kile kilichochukuliwa mwanzo hakina manufaa kwa ng'ombe. Kile kinachotafunwa ndicho chenye manufaa. Ng'ombe akichukua tu majani, akawa anachukua tu, anakusanya, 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 bado afya ya ng'ombe itakuwa dhaifu. Afya ya ng'ombe inakuja pale ng'ombe anapoyatafuna yale majani. Sasa angalia ni muda gani anatafuna. Hatafuni muda ambao anachunga, anatafuna muda anaotulia. Kwa hiyo kwenye meditation pana utulivu, kama tulivyosema jana juzi. Sawa? Huwezi kutafakari ukiwa busy. Hakuna kutafakari neno mtu akiwa busy. Yuko busy, anashika hiki anaacha, anashika hiki anaacha, anafanya hiki anaacha, anafanya kile anaacha, alafu anasema anafanya nini? Anatafakari. Panahusisha utulivu. Kwa angalia sasa, unapokuwa unatulia, kuna kitu tayari unacho. Sawa? Yaani unapotulia sasa hivi kuna kitu ulikuwa unakusanya. Tunapoenda kwenye ibada, hivi tumekuja kwenye ibada, tumekuja kukusanya kitu cha kwenda kutafakari baadaye. Tatizo la watu wakimaliza ibada wanajua wamemaliza, wanasubiri ibada inayofuata. Wakati kuja kwenye ibada Ni kuja kutafuta kitu. Yaani naenda kwenye kongamano la wanawake, naenda kwenye kongamano la vijana, ninakuwa nasikiliza mafundisho. Ule wakati sijengwi. Naomba unielewe vizuri hapa, mtu wa Mungu. Haujengwi wakati huu ninapokufundisha. Unajengwa wakati unapotulia na kufanyia kazi kile ninachokufundisha sasa. Huo unaitwa wakati wa kucheua. Bwana asifiwe. Huo unaitwa wakati wa kurudisha kile ulichokikusanya. Sasa unaanza kukicheua. Sawa? Sasa angalia, kuna zamu ya kwanza ya kukusanya. Ni vile ninavyokaa peke yangu ninaanza kusoma neno pale na kusanya. Sawa? Sasa raha ya kuwa peke yangu ni wakati nasoma neno, ninafanya vyote kwa wakati mmoja. Ni kama vile ng'ombe anakuwa anachunga. Tuna mfano wa ng'ombe vile vile, twende nao hivyo hivyo. Yaani mmoja tulimpeleka machungoni kuchunga, akawa anakata majani, baadaye anatulia, anatafuna, anatafuna, anaendelea, anakata, anatulia, anatafuna, anatafuna, anaendelea, anakata, anatulia, anatafuna, anatafuna. Sawa? Lakini wakati mwingine anakusanya, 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 akitulia wakati wa usiku akusanyi tena, anatafuna tu. Kwa kuna uwezekano naanza kusoma neno, natulia kidogo, natafakari, naendelea tena kusoma, natulia kidogo, natafakari, naendelea tena kusoma, natulia, natafakari. Au naenda kwenye mafundisho kama hivi, lisali moja, masaa mawili, mwalimu anafundisha, alafu baadaye sasa peke yangu ninaanza kutafakari kile mwalimu alichokifundisha. Sawa? Ukitaka kuchanganya document, mafaili, ni pale ambapo mimi nakuwa nafundisha au natafakari. Ninaenda kipengele cha pili, wewe bado uko cha kwanza. Si unakumbuka? Bwana asifiwe. Unapotea. Yaani alikuwa anafundisha, ndio wale ambao unakuta anazama na meditate, huyu huko anafundisha, unamshtua, anafundisha nini pale? Samahani, sijamsikia. Yuko hapa lakini hajafanya nini? Hajamsikia. Alikuwa anatafakari vitu fulani mahali ambapo sio sahihi. Sio sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Na adui anaweza akakupata kwa namna hiyo. Ukawa unaenda kwenye ibada, ukawa unaenda kwenye mafundisho, alafu ukifika tu anakuchukua. Yaani unaanza kutafakari maombi. Somo linalofundishwa hapa ni utoaji. Sawa? Wewe kabisa unazama, kufunga, kusali. Baada ya hapo hujui utoaji ni vitu gani. Sawa? Lakini ulihama, ulianza kutafakari vitu vingine. Kwa kuna ile zamu ambayo unakaa chini, unakusanya, alafu baadaye unaenda kumeditate. Kuna zamu ambayo unakaa chini, unatafakari, unasoma, unatafakari, unasoma, unatafakari. Yaani nachukua mstari mmoja, ninaanza kufikiri. Tumesema kutafakari ni kufikiria kuhusu, to think of. Kwa nachukua mstari unasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Ninaweka pause, ninaanza kutafakari moyo safi. Sawa? Ni nini maana ya moyo safi? Hapo tena sisomi, hapo natafakari. Kumuona Bwana maana yake ni nini? Kwa sababu unaona sasa iko zamu ambayo watu wasio tafakari neno ana uwezo wa kuja hapa akatufundisha heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Jamani, siku moja tutamuona Bwana, akiwa anatutazamisha na akiwa anajua ya kwamba siku tukienda mbinguni tutamuona Bwana. Aliyekaa akatafakari anabaini ya kwamba ninaweza nikamuona Bwana kwenye masomo yangu, naweza nikamuona Bwana kwenye biashara yangu, naweza nikamuona Bwana kwenye ndoa yangu, Naweza nikamwona Bwana mara popote nitakapoenda. Anakuona, nikiwa na moyo safi naweza nikaenda shule nikamwona Mungu kwenye masomo yangu. Nikiwa na moyo safi. Sasa moyo safi maana yake ni nini? Anatafakari. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kupata mwalimu mzuri asiyekuwa mtafakariji mzuri. Mwalimu mzuri ni yule anayelitafakari neno, kwa sababu unachofundisha ni kile ulichoelewa. Kwa kama hukutafakari, hukuelewa. Sawa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufikiri kuhusiana na kitu fulani, huko kunaitwa kucheua. Kwa angalia, kumbe kutafakari ndiko kunaleta manufaa ya neno. Kile ambacho umekisikia hakileti manufaa. Kile ambacho umekaa chini ukaanza kukifikiri. Ndio maana nikakwambia ukisikia sana, kuna ile tabia, kile kitu kinakuja kinakaa moyoni. Kinavokaa moyoni ndo hayo hayo unayoyawaza muda wote. Si amekaa moyoni? Unatembea njiani unayawaza hayo hayo. Ukizinduka kutoka usingizini unayawaza hayo, ndio yaliyojaa moyoni. Sawa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa tunaanza kufikiri, tunaanza kujifunza, tunasema kumeditate, to think of, kufikiri, ambako kwa mfano wa ng'ombe kutafakari neno ndiko kunaleta manufaa. Majani yaliyotafunwa ndio yanaleta manufaa. Hiyo ndio unakumbuka sasa zamani wale watu waliopata neema na kibali cha kulelewa Sunday school. Sawa? Walikuwa wanakaririshwa mistari. Unakumbuka watoto wanakuja wanasema mistari. Sawa? Anakuja mtoto anasimama hapa anasema nasoma katika Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Asomi humu, afungui Biblia kusoma. Walikuwa wanashika kule. Sasa hivi anakuja anaanza kuongea. Ewe mvivu, mwangalie chungu, zitafakari njia zake. Yeye hana akida wala hana msimamizi, lakini anakusanya chakula wakati wa mavuno. Na ukiwa unafuatilia Biblia hakosei, haruki nukta hata moja. Sawa? Ile ilikuwa ni kukusanya. Yule mtoto tulivyobahatika kumlea vile, akakusanya maandiko, akakariri maandiko, bado hapati msaada kwa kukariri maandiko. Tungepata fursa ya kumhamisha kutoka kwenye ile hatua, tukamwambia sasa hayo uliyoyashika huo unayatafakari. Chungu maana yake nini? Kwa sababu tatizo la yule bwana mdogo, ukitaka kumpoteza we muulize chungu maana yake nini. So umesema yeye mvivu, mtafakari chungu, muulize chungu maana yake nini. Sawa? Hana akida wala msimamizi. Akida maana yake ni nini? Hapo utampoteza. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Watu wengi wameshika maandiko Kutoka 20:21, Kumbukumbu la Torati 28:1. Sio kama tu ameshika, anataja Kumbukumbu la Torati 28:1. Sawa? Na itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya kutenda ni kuagizavyo leo. Kumbukumbu la Torati 29:29, mambo ya siri ni ya Bwana. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Nini? Zaburi ya 20 mstari wa 2, Zaburi ya kwanza. Anavyosema vile anataja, shida yake ni kwamba hayo anayoyataja hajui maana yake ni nini. Tatizo lake sio kushika, na kwa sababu hajajua maana yake ni nini, ana uwezo wa kuikariri Biblia yote na akakutajia, afu akatoka hapo akaenda kutenda dhambi. Mpaka baadaye ukachanganyikiwa, hili jamaa limeshika Biblia lakini linapiga pombe. Hili jamaa limeshika mistari lakini ni sinzi. Hajajua maana ile mistari aliyoishika, kwa sababu kinacholeta matokeo sio kukariri mistari, ni kupata maana ya ile mistari.
Pindi unapopata maana tu ya ule mstari, maana yake ndani umekuwa transformed. Yaani ukipata maana ya moyo safi ndani yako, moyo unatakasika. Lakini ukishika kwenye akili, heri wenye moyo safi, heri wapatanishi. Sawa? Na Bwana libarikiwe. Sasa unaona sehemu kubwa ya watu wakichukua Biblia wakakaa nayo, bidii walionayo ni kukariri maandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wameenda mpaka extent ya kutumia vibaya Biblia. Anaishi maisha namna fulani, anatafuta mistari ya kwenda kumback up kwenye yale maisha anayoishi yale. Sawa? Anapiga pombe, anasema imeandikwa Bwana, wapeni wajinga. Wapeni wajinga kileo. Mpeni si mwenye mawazo, mpe kileo, akinywa asahau shida zake. Sawa? Kwa anaenda kwenye Biblia kutafuta na ameushika. Kwa anapiga pombe, kwamba pombe ni dhambi. Biblia inasema wapeni wajinga kileo. Sasa wewe rafiki yangu, wewe ni haisemi wajinga pale, sawa, methali, sawa. Wapeni maskini, sawa, mpe maskini kileo anywe asahau tabu zake. Jina la Yesu libarikiwe. Wako watu wanaingia kwenye Biblia kwa ajili ya kwenda kuataki imani fulani. Sawa? Yaani anaingia kwenye Biblia purposely, anataka kumkosoa Pastor Makunja. Sawa? Kwa anatafuta mstari ndani, anautafuta tu, anaukuta mmoja. Akisimama anakoti pale pale. Nawaambia Makunja ni mwongo. Naambia Makunja ni mwongo, tusome Zaburi ya 20 mstari wa 25. Sawa? Yesu asifiwe. Leo watu wana Biblia kubwa na wanasoma Biblia, lakini haziwageuzi. Kwa nini? Hawajapata maana yake. Sawa? Yesu asifiwe. Biblia sio ya kukariri. Biblia ni ya kuelewa. Sawa? Nisaidie kusoma Nehemia 8:8. Nehemia 8:8. Kwa Mungu nisaidie kusoma hapo. Kuna watu wanafikiri kwamba Biblia ipo ili tuikariri. Ndio, Nehemia sikilika. Wakaeleza maana yake hata wakayafahamu yaliyosomwa. Sawa? Bwana asifiwe. Narudia? Nehemia 8:8. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu, kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Umeona? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Hawakuja tu wakasoma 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 wakasema hilo ndio neno la Bwana, twende na amani ya Bwana Yesu. Sawa? Waliposoma walifafanua. Walipopata nafasi ya kufafanua, na Biblia inasema walisoma kwa sauti ya kusikilika. Walisoma kwa sauti kila mmoja asikie. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Walipomaliza kusoma wakatoa maana yake. Mnaposikia jamani usizini, hapa tuliposoma kwenye Torati ya Musa hapa panaposema usizini, maana yake ni hii. Usiwe na miungu mingine, maana ya miungu ni hii. Yuko Mungu ni huyu, miungu ni hii. Kwa hiyo tunaposoma kwenye Torati kwamba usiwe na miungu mingine, maana yake usiwe na vitu kama hivi ambavyo vinaitwa miungu. Sasa Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.